Karibuni tena nyumbani mwa Baba kwa ujumla.
Welcome in general the house of the Lord.
Tunaenda kusikia maneno ya Mungu.
We're going to hear the word of God.
Naomba Mchungaji Bosco asimame kwa ajili ya kumwombea mhudumu. Karibu.
Dusenge Imana na pia niombe watoto tafadhali, wazazi muzidi kuwaona. Reka dusenge Imana. Mana Data twese mw'ijuru, tubana tugushimira hamwe no kugusaba byose, kuko wavuze ngo iyo musa mugere gushima. Reka twonge tugushimire Mwami kw'integuro yateguwe n'ishengero ryawe, ukaba uyishyikiriye kuri uno munsi wa none. Mwami, habwa icyo Data wa twese. None umukozi wawe Mwami agiye guhaguruka, reka tukwinginge Mwami, wongere umuzigame, wongere umubere ndiho, wongere umwambike bwa bwiza wambika Amosi bukayangana, ariko aboneka imbere y'ishengero ryawe. Ishengero naryo Mwami ribuhaye kaze Mpwemu Yera, abe umusobanuzi kuri uwo ari we wese Mwami. Icyo twanse wa mugwanizi n'ibimuvako byose Mwami, ugusohokasohoka n'impamvu zitandukanye zituma ijambo ryawe ridashobora kumvikana. Turagusabiye Mwami agahwekere, na ni ho Mpwemu Yera Mwami bana natwe, kuko ngo Mpwemu Yera si umuvurungano, arasaba agahwekere, arasaba guca bugufi, arasaba Mwami yuko ishengero ryawe ryumviriza kandi rigasaba gutahura. Turakwinginze Mwami, bana natwe muri ivyo bike byinshi dushiza kubyizigira ku bivi wawe, ni kubw'ubundi ho bwawivuze. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tuombe, msikilize maneno ya Mungu, maana ndiyo uzima.
Let's ask that we hear the word of God because it's life.
Na wale wengine ambapo wako nje wazidi kusikiliza neno la Mungu.
And those who are outside also, let them continue to hear the word of God.
Tunashukuru Mungu kwa kupata muda kama huu wa furaha,
We thank God to have this blessing time.
na Bwana aendelee kuwa pamoja nasi
May the Lord continue to be with us
mpaka tunamaliza sikukuu yetu ya leo.
till we finish our celebration today.
Wiki jana tulikuwa huko North Carolina
The past week was North Carolina
na hususan pale High Point.
in High Point.
Tulikutana na waumini pamoja na watumishi wote walituma salamu, pokeeni salamu zao.
Greetings from there, from the church.
Unazipokea jamani?
You guys have received it?
Na pia nimepokea, nimezungumza na mzee wetu hapo Canada wa kanisa letu la Pentecost, na alisema muenjoy kuzaliwa kwa Yesu. Bwana asifiwe.
And we have spoke to our elder in Canada.
Pokeeni salamu zake. Na pia nimepokea salamu toka Bujumbura na kwa wachungaji, hususan kiongozi alisema hongereni sana kwa kuingia katika Christmas ya mwaka huu. Na wamekuwa na huzuni, wamempoteza mchungaji Benjamin wa pale Kinama, amefariki leo. Na pia kumekuwa na salamu kutoka Bukavu, hususan kwa Kisosi, pokeeni salamu zake. Na wengine kutoka pale FPCT, huyu kiongozi mkubwa ambaye anaitwa Mlenga alituma salamu, pokeeni salamu zake ijapokuwa hamjamuona. Na Eliasi pia ambao ni makamu wake alituma salamu pamoja na Sospita, pokeeni salamu zao. Na pia tumepokea baadhi ya wachungaji wa kanisa letu la Night Mission hapa Marekani walituma salamu zao, zipokeeni jamani. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa tena na mchungaji mwingine ambaye ni mpya kutoka Bujumbura, amenipigia, yuko huko Dakota, North Dakota. Ni sababu ni mpya tu, angekuwa yuko hapa, alituma salamu, muzipokee. Tena kumekuwa na mchungaji mwingine ambaye ni mpya kutoka Nyarugusu, alikuwa Reverend Pastor pale Nyarugusu, kwa sasa hivi yuko hapo Dallas, ndio yupo na anajaribu kukusanya waumini, naye alisema pokeeni salamu zake. Mnazipokea?
Tunyoshe kama tumezipokea mkono.
Raise our hand for all the greetings.
Na tunatamani tuambie wale ambao hawakuwa na hawakupata nafasi kwa kuweza kuhudhuria Christmas yetu ambayo tumeanza tangu siku ya Jumatatu hadi leo. Yale ambao tumeweza kuyasikia kwa machache machache.
We're going to touch base for those who missed how we celebrate Christmas since Monday.
Siku ya kwanza jioni tumesikia maandalizi ya kupokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu,
The first day we heard the preparation to receive our Lord Jesus Christ
na hususan namna gani Mariamu alikuwa ameandaliwa.
and how Mary was being prepared
Na tena tumesikia ujumbe wa unabii namna gani waliendelea kutoa unabii ya kwamba Yesu atazaliwa.
and how the prophet was continue to be prophesied that Jesus was going to be born.
Na siku ya pili ambao nimekuwa ni Jumanne ambao ni Tuesday, tumesikia maneno ya Mungu ituambia ya kwamba waliokuwa gizani wameona mwanga, wameona nuru.
And then on Tuesday we spoke about those who was in dark, they seen the light.
Na Mungu kamtuma mwanawe Yesu Kristo, mwanawe wa pekee, kuja kuzaliwa hapa duniani chini ya sheria.
And the Lord sent his only son to be born here on earth under the law.
Hayo ni yale ambayo tumesikiliza sikiliza.
Those are what we have been hearing.
Na tena jana usiku tumekuwa na maneno mazuri ambayo yalihusu sana upendo.
And yesterday, we heard a word about love.
Tumesikia upendo ya kwamba Mungu alipenda ulimwengu
How God have loved earth
hata akamtuma mwanawe Yesu Kristo kuja kuzaliwa,
to be sent his only son to become about to be born.
na amekuja na upendo, na sisi wale tunamtazamia kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu,
He came with love, and those of us who believe in him to be the Lord and Savior,
tuwe na upendo katikati yetu.
we must have love in between us.
Wakati tumekuwa na upendo,
When we have love,
Bwana anaendelea kuwa baraka kwetu.
the Lord continues to be blessing to us.
Hayo ni yale ambapo tumeweza kusikiliza katika siku zote zinapita.
Those were the bases that we touched on those past few days.
Tuongeze kusoma maneno haya katika kitabu cha Nabii Isaya,
Let's continue reading the book of Isaiah.
ijapokuwa tumeyasoma, tutakamata na maneno mengine.
Let's read
Isaya sura yake ya 9
Isaiah 9,
na ile mstari wake wa 6 hadi 7.
6 to 7.
Tunasoma katika jina la Bwana. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kuitegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaotenda hayo. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunatamani kuzungumza neno hili ya kwamba aliyezaliwa ni mfalme wa wafalme.
The one who has been born is King of Kings.
Niwaambie kwamba neno mfalme
I want to tell you the word king
ni cheo cha heshima,
is a respected throne.
lakini huyu aliyezaliwa kwetu,
But this who has been born in us,
yeye tumesikia kwamba amezaliwa mfalme wa amani.
we see that he's King of Peace.
Aliyempokea amekuwa na amani.
Whoever have received him have peace.
Endapo kumekuwa na magasia mbalimbali,
Even though there is different Problems.
Yeye ni mfalme wa amani.
He is King of Peace.
Acha niwaelezee, niwadokezee kidogo namna gani wana wa Israeli walikuwa wamependwa na Mungu,
Let me tell you guys how the Israel was being loved by God,
lakini wamemchukiza Mungu.
but it made God upset.
Ukisoma ile kitabu cha Yesaya pia,
If you read the book of Isaiah,
ile mstari wake wa 2 hadi 3,
chapter 1, verse 2 to 3,
maneno ya Mungu yanatuambia hivi:
the word of God tells us,
sikieni enyi mbingu, tegeni sikio e nchi, kwa maana Bwana amenena. Nimewalisha watoto na kuwalea, nao wameniasi. Ni ile Isaya sura 1, 2 hadi 3.
Isaiah chapter 1, verse 2 to 3.
Ng'ombe amjua bwana wake, na punda ajua kibanda cha bwana wake, bali Israeli hajui, watu wangu hawafikiri. Bwana atusaidie.
God help us.
Tumesikia mambo namna gani Mungu alizungumza na wana wa Israeli kupitia Isaya.
We see how God spoke to the Israel through Isaiah.
Watu wa Israeli
The children of Israel,
wamemuasi Mungu kiasi cha kupindukia.
they have forgotten God.
Walifahamu, walitamani kufanana kama vile Sodoma na Gomora,
They was taking the example of Sodom and Gomorrah.
na ibada zao zilikuwa hazina haki,
Their ceremonies were not true,
kama vile venyewe tuko siku hizi.
just as we are today.
Mtu anaingia kanisani
A person comes in the church
anajifanya kama vile kawaida.
and they take it as it's regular.
Neno la Mungu halimguse kamwe.
The word of God does not touch them.
Neno la Mungu halimshauri.
The word of God does not advise them.
Na wale wana wa Israeli walikuwa hivyo hivyo, waliendelea kupeleka maibada zao kama vile kawaida,
And the children of Israel, they were also the same way. They took advantage of their service.
huku walitamani kufuatana na Sodoma na Gomora.
There was examples of Sodom and Gomorrah.
Na pia ilionekana maibada zao hazikukuwa na haki.
And then their ceremonies had no truth in them.
Walikuwa wanaingia katika ibada na wanapotoka wanakuwa watu wa dunia.
They will come in the service, and then when they leave outside the service, they will come people of this world.
Ndani ya kanisa walionekana ni waumini,
In church, they look like Christians.
walipokuwa nje wanaonekana kuwa ni wapagani.
And then when they go outside, they become Gentiles.
Na Mungu akasikia kusononeka, akamwambia Isaya, uambie wana wa Israeli ya kwamba nimelisha watoto wenu, nimefanya kila kitu, lakini hamunijali.
And God felt upset. He told Isaiah, tell the children of Israel that I have fed your children. I've done everything, but you don't care for me.
Akasema ya kwamba punda ajua kiwanda cha bwana wake,
And he said that the donkey knows his master,
lakini wana wa Israeli hawanifahamu mimi ni nani.
but the children of Israel don't know who I am.
Hii yaliyopitika kwa wana wa Israeli kwetu leo inaendelea kuonekana.
This that has passed through Israel, for us is still continuing.
Watu hawajali neno la Mungu, watu hawajali neno la uzima.
People don't care for the word of God. People don't care for the word of God.
Watu wanaingia kama vile kawaida, wanafanya maibada zao kama vile kawaida, lakini ukiangalia hali walivyo ni wapagani hali mia kwa mia.
People come in just as regular day. They do their services just as normal. But if you see their health, they're pagan 100%.
Kwa hiyo Mungu anatamani kwamba tusikuwe kama vile wana wa Israeli.
So God wants for us not to be like the Israel kid.
Na wale wana wa Israeli walipokuwa wakifanya kama mambo kama namna hayo, Mungu aliendelea kuzungumza na Isaya.
The children of Israel, when they was doing what they was doing, God continued to speak to Isaiah and told Isaiah,
Anamwambia Isaya, usifuate mfalme wao, maana hiyo mfalme wao Ahazi ana mawazo mabaya, wala usiogope muungano wao.
do not follow their king, but because their king has bad thoughts, and don't be afraid about their connection.
Walikuwa na kijeshi ambayo ilikuwa united, ilikuwa kwa pamoja,
They had an army that was united,
na walikuwa pamoja na watu wa Shamu, na Kuwa na umoja ambao kabisa ilikuwa ni nguvu sana.
and people from Sham, They had a strong unit.
Lakini Mungu anamwambia Israeli,
So God told Isaiah, I'm telling you this, do not be afraid, because I am with you.
ninakwambia hivi, usiogope, maana niko pamoja nawe. Ni Emmanuel, Emmanuel, Yesu Emmanuel, na yuko pamoja nasi.
Emmanuel, Emmanuel, Jesus is with us.
Na wakati tumekuwa katika shida kama namna hiyo, inawezekana ukaingia katika kikundi cha wasioamini,
And we're in this type of trouble. It's possible that you get in a group of people who is not believer.
lakini kama ulimpokea Yesu kuzaliwa ndani ya moyo wako, kitu nahitaji kujua ni kwamba
But if you have received Jesus to be born in you, what you need to know is that
uwe mwaminifu hata kufa,
have faith and believe until you die.
na hivyo Mungu ataendelea kuwa baraka kwako.
And God will continue to be a blessing to you.
Ukisoma Isaya sura 8
If you read Isaiah chapter 8,
mstari wa 9 hadi 13,
6 to 13,
wana wa Israeli
the Israel,
walikuwa na mpangilio mkali,
they had a strong plan.
walikuwa wanafanya magasia,
They did hateful things.
walikuwa wanafanya ghasia. Lakini pamoja na hayo
Other than that,
walikuwa Mungu akamwambia Isaya,
God told Isaiah,
pamoja na hiyo rebellion ambayo wanaendelea kufanya
with the rebellion,
ambayo ni ghasia,
which was hateful,
Mungu akamwambia hivi,
God told him,
hizo ghasia zote anazozifanya nitazivunja.
all the rebellion they do, I will break it.
Kulikuwa na mashauri mbalimbali
They had different advisors
ya kupinga neno la Mungu kama ilivyo leo.
to rebel against the word of God, just as it is today.
Mungu anahakikisha kwamba ghasia au mashauri mabaya
God will make sure that the bad advice or the rebellion,
yeye anavunja.
He breaks those.
Hatunaweza tukafanya mpango wa namna gani?
You can have all the type of plan.
Kwa Mungu hakuna cha ushindi.
To God, there's nothing that's going to go through.
Ukitamani kuangusha ufalme wa Mungu, Mungu hataukubalia.
If you try to destroy the kingdom of God, God is not going to allow you.
Ukitamani kusema mambo yasiyompendeza Mungu, Mungu hataukubalia.
If you try to say things that don't please God, God is not going to allow you.
Alichokipanda Mungu kitaendelea kukua.
Where God has planned, it's going to continue to grow.
Neno la Mungu lililopanda ndani yako litaendelea kukua na kukomaa, na halitakuwa na upinzani.
The word of God has grown in you is going to continue to grow inside you. And it's not going to rebel against it.
Na ijapokuwa upinzani utakuwa, lakini ushindi ni wa Mungu.
Even though they're going to be a rebellion, victorious is always from God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hata kuwe shida namna gani,
Even it's all the time problem.
alilolisema Yesu halirudi nyuma, linafika kwa kiwango chake.
Where Jesus has spoken, it does not go back. It comes to complete.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu anamwambia Israeli,
God told Israel,
ushike mafundisho,
take those learning,
shika mafundisho niliyokuambia, wala usiogope.
take the teaching that I've taught you, and do not be afraid.
Ni vile vyenyewe tunasoma katika kitabu cha Isaya ile sura ya 8 na ile 9 hadi 13.
And this is what we read in the book of Isaiah, chapter 8, 9 to 13.
Usiogope, ushike sana yale uliyoyafundishwa.
Don't be afraid. Take care of the things you have been taught to.
Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi
The Lord of Almighty,
ni yeye atakaye kutakasa.
He's the one who's going to watch over you.
Hakuna hata mtu mwingine, wala usiwe na hofu, wala hakuna tisho dhidi yako.
There won't be anyone. And do not be afraid. There is nothing that's going to go against you.
Mimi ni Bwana ambaye nitaenda kukushindia.
I am God who's going to fight for you.
Na Isaya hakuwa na woga.
And Isaiah was not afraid.
Niwaambie wana wa Israeli walikuwa na shida kali, waliweza hata kuingia
I want to tell you, the children of Israel, they had a lot of problems. They even went inside
wakashika mafundisho ya ramli
and took teaching of the idols.
yes, ya ramli,
Idols of witchcraft.
na walipendezwa sana kupandisha mapepo za kiramli.
They love to lift the idols of witchcraft.
Walikuwa wanapandisha mapepo.
They Spirit. They use the spirit.
na huku wanaingia ndani ya kanisa, hali ambayo imemchukiza Mungu.
And they also still come inside the temple. When not pleasing God.
Na Mungu akasema ya kwamba
And God responded saying, God himself,
Mungu pekee ndiye usalama wa Yuda,
He's the foundation of the peace of Judah.
ni yeye mwenyewe atakuwa na usalama.
He's going to be the foundation.
Hayo mengine wanayoyatenda hawana usalama.
And everything else they're doing, there is no foundation, there's no peace.
Na wale ambao wanajitamani kujiweka mbele ili kuweza kumchafua Mungu,
And those who try to put themselves in front to destroy God,
hao ndicho chanzo cha kuangamia kwao.
that was the starting of the destruction.
Unapoona mtu mwenye kujiinua kinyume mapenzi ya Mungu,
When you see someone lift themselves up behind God's peace,
kama hatubu, kama hamrudie Bwana, ataangamia pamoja na wanaomfuata wote.
if they do not repent, if they do not turn back to God, they're going to get destroyed, and those who follow on him also.
Mungu anatamani akwambie kwamba wakati unaona mtu mwenyewe anakuwa anajiinua dhidi ya Mungu,
God wants to tell you that when you see someone uplifting themselves more than lifting God
anapopenda kupenda kuharibu neno la Mungu, usimufuate, usimufuate, maana huyo atakuwa chanzo cha wewe kuangamia.
and love to destroy the word of God, do not follow them. Do not follow them. Because that person is going to be the beginning of your destruction.
Na ukiangamia, hakuna mwanadamu atakuokoa.
And if you be destroyed, there will not be any human to save you.
Huyo huyo hatakuokoa.
The same human will not save you.
Kwa Yesu kuna usalama, kwa Yesu kuna amani, kwa Yesu hakuna uadui, kwa Yesu kuna kila kitu.
To Jesus, there is peace. There is peace. There is no enemy. To Jesus, there is everything.
Ndiyo maana ufalme wa Bwana, wale wanaokuwa na hekima wanahitaji kuwakimbilia.
And that's what the kingdom of God, those who have knowledge, they need to run there.
Walifika kiwango kwamba
There came time for them
injili isihubiriwe hadharani.
that the gospel was not spoken in areas.
Wana wa Israeli walikuwa mbali kabisa, walikataa kwa injili isihubiriwe kanisani
The Israel were far away going. They forbidding that no,
na wao isihubiriwe hadharani.
so there won't be no teaching of the gospel outside or inside.
Lakini Isaya alivyosema, alivyofanya, alikuwa akiendea nyumba kwa nyumba, alikuwa anazungumza na wale wenyewe walikuwa karibu yake, na Mungu akamtia nguvu, akamwambia katika hao hao,
But what Isaiah did, he would go house by house. He would speak to those who was close to him. And God gave him strength. And he said, in among those people,
katika hukumu inakuja, hao nao wafundisha, hao nao wakaribia na wanakubali, wale wataepuka hukumu ya Bwana.
in the destruction that's coming, those you are teaching, those who are nearby, and they agree to your teaching, those are going to be saved from the destruction of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tuko wote jamani, tuko wote.
Are we together, guys? Are we together?
Tunaweza tukawa wawili, tukawa watatu, lakini na katika mamia na mamia, kupitia sisi ambao tumeamini Bwana, watu wataona nuru ya Bwana.
It could be two of us or three, but among thousands of thousands, through us who have believed in God, people will see the light from God.
Tunakubaliana?
Do we agree?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tupandishe mikono hivi.
Let's raise our hands.
Usishindwe hata uwe peke yako, usishindwe.
Do not be defeated. Even if you're alone, do not be defeated.
Mungu akamwambia Isaya, hawa walikuwa katika giza, wanaingia katika giza, lakini kwa sasa nuru inakwenda kuwazukia.
God told Isaiah, they used to be in the dark. They enter the dark. But for now, the light is coming upon them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Walikuwa katika giza, nuru imekwenda kuwazukia.
They was in dark, and the light has come and shone on them.
Ukisoma Zekaria sura 9,
If you read Zechariah
Zekaria sura 9 na ile 9 pia, neno la Bwana linasema hivi ya kwamba Sayuni afurahi.
chapter 9, the word of God says,
Anasema furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu, tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki naye ana wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaomtegemea Bwana,
those who wait for the promise of the Lord,
tufurahie kumpokea Bwana, maana ukombozi wetu unakaribia.
let's rejoice by receiving God, because our salvation is near.
Kanisa la Bwana, tusilale katika dhambi, maana dhambi zinaendelea kuwa nyingi hapa duniani.
Church of God, let's not sleep in iniquity or sin, because iniquity continue to multiply here on earth.
Dhambi za dunia ambayo tuko nazo zinakwenda kufikia kiwango cha Sodoma na Gomora.
Sins of this earth that we have is reaching to the max of Sodom and Gomorrah.
Kwa hiyo tuwe macho, wewe uwe
Let's be awake.
Be awake.
na mimi niwe macho.
Let me be awake.
Ufurahi kama vile neno la Mungu limetuambia ya kwamba furahi sana e binti Sayuni, piga kelele ya kwamba mkombozi anakuja kwako.
Let me rejoice. Just as the word of God told us. Rejoice. Make noise. Because the Savior is coming to you.
Watu wanapokuwa wanazaa wanapata watoto,
When people give birth to kids,
kuna watu wanapiga, tumezaa, tumepata mtoto, si ndio?
some people make noise. We haven't received a child.
Tunasema wamama, ndio si ndio?
For mother, isn't that so? Is it right or not?
Tu kama anajifungua alikuwa na shida, alikuwa na maumivu, lakini anapoona mtoto mzima anasema, anapiga kelele.
When someone gives birth and they have problems, they have pain. But when they see the kid that is alive, they make noise. They rejoice.
Kwa hiyo sisi kanisa la Bwana ambao tumewa katika siku za mwisho, tusikubali kuendana na watu wabaya,
Us as Church of God, here at the end of the time, let's not agree to work with the people of iniquity.
tusikubali kushauriwa na watu wabaya, maana ukombozi wetu unakaribia.
Let's not agree to take advantage of people that's in wrong, because our salvation is near.
Mungu wetu apewe sifa.
Glory be to God.
Mungu anamwambia Isaya ya kwamba wokovu umeingia kwako na wale wote ambao umekuwa nao na wale ambao walikuwa katika giza wataona mwanga.
God tells Isaiah, the salvation have entered into you, and those who have been with, and even those who was in dark, they're going to see the light.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tumalizie katika kitabu cha, tusome tu maneno ya Mungu ya kumaliza, Mathayo,
Matthew,
tuone nini inaweza kufanyika pale.
let's see what it says there.
Sura 1,
Matthew chapter 1.
Mathayo sura 1
Matthew chapter 1,
na mstari wake wa kwanza.
verse 1.
Sura 1 mstari wa kwanza. Tuone kama tunaweza kuanzia wapi. Sawa, ni vingi. Tukamate hiyo kidogo tu, tukamate pale 18
We're going to read
na tunafika pale kwa 23.
19 to all the way to 23.
Soma kwa Kiingereza.
So her husband Joseph began being righteous man.
Uanze pale kwa 18.
18. The birth of Jesus Christ came about this way. After his mother Mary had been engaged to Joseph, it was discovered before they came together that she was pregnant from the Holy Spirit. 19. So her husband Joseph began being righteous man and not wanting to disgrace her publicly, decided to divorce her secretly. 20. But after he had considered those things, an angel of the Lord appeared to him in dream, saying, Joseph, son of David, don't be afraid to take Mary as your wife, because what has been conceived in her is from the Holy Spirit. 21. She will give birth to a son, and you ought to name him Jesus, because he will save his people from their sin. 22. Now all this took place to fulfill what was spoken by the Lord through the prophet. 23. See, a virgin will become pregnant and give birth to a son, and they will name him Emmanuel, which is translated, God is with us. Amen.
Amen. Tunasoma tena kwa Kiswahili, nasema hivi: kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana kama ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumeo, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu katika dhambi zao. Na hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atamzaa mwana, nao watamwita jina lake Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka nizungumzie habari hii kidogo,
I want to talk about this a little bit.
kusema ya kwamba kilichomleta Yesu Kristo
What brought Jesus Christ?
ni kwamba aweze kuhakikisha ya kwamba amewaokoa watu na dhambi zao.
It's from him to save human beings from their sins.
Ndiyo shabaha kubwa.
That was the main purpose.
Naye atamzaa mwana,
And she will give birth to a son.
nawe utamwita jina lake Yesu,
And you're going to name him his name Jesus.
maana yeye ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao.
Because he's the one who's going to save people from their sin.
Huko mbinguni hakuingia watu wa dhambi.
In heaven, people with sin do not enter.
Huko mbinguni hakuingia watu wabaya.
In heaven, people who's bad cannot enter.
Huko mbinguni kunaingia watu ambao wametubu madhambi zao.
In heaven, is you only enter people who have repented their sin.
Wakati wametubu madhambi zao, wakati kumekuwa na matatizo, huyu ndiye Yesu atakayeweza kuwaokoa na dhambi.
When they have repented their sins, when there is problem, this Jesus is the one who's going to save them from their sin.
Usitu, hakuna mtu mwingine.
There is no one else.
Kwa hiyo neno la Mungu limetuambia kwamba huyu alipokuwa akiwa mfalme,
So the word of God tells us, he used to be as a king,
mfalme wengine Herode aliposikia kwamba amezaliwa
Herod, the other king, when after he was born, he started become hate.
alianza kuchukia. Na wakati mamajusi walikwenda huko,
After when the wise men went there,
walipoona ile nyota walijua hakika ya kwamba amezaliwa mfalme,
and when they saw the star, they knew that another king has been born.
na imethibitishwa katika maandiko matakatifu.
And it was written,
Wakati Herode asikia habari hizo, amefadhaika sana na akaamua ili waweze kupita pale.
after Herod heard the news, he was upset. And he decided so that wise men can go through there.
Na walipopita pale, aliwauliza, huyo mfalme aliyezaliwa amezaliwa wapi?
When they went there, he asked them, this king who has been born, where is he been? And they told him.
Walimwambia mahali aweza kuzaliwa, na akawaambia hivi, hebu nendeni huko, na mtakapofika huko, mtakapomuona mrudie hapa, munambie ya kwamba hayuko fasi fulani.
They told him the place he was going to be born. And they told him, go there. Whenever I reach there and I see him, come back here and tell me. And tell me the place is located.
Na
And they went,
walienda wakafika huko Yerusalemu, wakamkuta Yesu yupo hapo, mtoto mdogo yuko pale.
and they reached in Jerusalem. And they saw Jesus there, a young child there.
Kitu waliweza kufanya, walipiga magoti, wakashukuru Mungu, wakamtolea zawadi,
Where they did, they kneeled down and they thanked God. And they gave
mazawadi.
offers.
Na walipompatia zile zawadi, walishukuru Mungu.
After they gave their offers, they thanked God.
Wewe unampatia zawadi gani?
What offer do you give God?
Unampatia zawadi gani ya kumfurahisha?
What offer do you give God that pleases him?
Ndiyo tunajua katika kwa kwenda kufanya huduma ya Bwana ni lazima tutoe mali zetu,
We know to do the work of God, we must give our richness to please God so that
tumfurahishe Mungu, ili kana kwamba aonekane ya kwamba tumemfurahisha Mungu.
he could be pleased.
Wao walitoa madhahabu, walitoa vitu vya bei kali kabisa, lakini pamoja na hayo walipiga magoti mbele yake, wakashukuru Mungu.
They gave diamonds. They gave expensive stuff. Even though they kneeled down before him and they thank God.
Na wewe pamoja na hayo unatoa kitu gani cha kuweza kumuridhisha Mungu?
And for you also, what offer do you give to please God?
Ushauri na kuendea ni Pamoja na kutoa mali zako,
Advice Coming to you. Even to give your offering, give your heart.
utoe moyo wako kusikia hakika ya kwamba Yesu yumo ndani yako, kusikia hakika ya kwamba Yesu ana uzima ndani yako.
And so you can know that Jesus is in you. To be sure Jesus has life in you.
Na ukifanya hivyo, Bwana atakusaidia, Bwana atakuwa pamoja nawe.
And when you do that, God is going to help you. God is going to be with you.
Wakati Herode aliwaambia, mtakapomuona muje kunaambia.
After King Herod told him, when you see him, come and tell me.
Malaika wa Bwana aliwatokea akawaambia, msiripitie tena kwa Herode, maana anaweza kaja kafanya vibaya.
The angel of God came to them and told them, don't go back to King Herod, because it's part of him come and destroy.
Aliyeokoka ametoka katika dhambi, si lazima arudie katika dhambi.
Who have been saved and have left sin, it's not important for them to go back in sin.
Wewe Mkristo ambao umejua kama umebatizwa na umempokea Bwana kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ujilinde sana na kufanya dhambi.
You Christian, you who know you have been baptized and you have received God to be your Lord and Savior, protect yourself from sin, from sinning.
Unapofanya dhambi unarudia kwa Herode.
And when you sin, you go back to Herod.
Simama imara, Bwana atakuwa pamoja nawe, atakulinda, atakutunza, na akikulinda ukutunza, utaona uzima wa milele.
Stand firm. God is going to be with you. He's going to protect you. And He's going to protect you. And then once He's protecting you, you're going to see, and in your life,
Na katika maisha yako hakuna shida utakaweza kukutana nayo, utabakia uko mwaminifu, na kwa kila njia Bwana atakutawala.
there's no problem that you're going to meet. You're going to stay be a believer in all the way God is going to lead you.
Bwana akubariki na Bwana akuzidie yote.
God bless you, and God be with you.
Amen.
Amen.